Majaribu yasirudi tena.
Unataka mimi niondoke ili ufanye mambo yenu hapa kipumbavu, si ndio? Sasa hapa siondoki na uwe hizo mbinu zenu hizo mnazotoka kufanya humu ndani umedunda fidodido.
Wewe utakuwa na kichaa wewe. Haya sawa, asante mama. Nashukuru.
Kwa hiyo huyu awarako kumbe ana tatizo la kizazi, si ndio? Bidu, Bidu nisikilize vizuri, sitaki mke wa pili kijanja humu ndani.
Nitakutandika wewe, nitakutandika wewe, nitakutandika. Usinipande kichwani, usinipande kichwani. Mimi hata babu hajawahi kuniambia mambo ya kijinga kama haya. Nitakutandika, nitakutandika na kuangalia katika jicho la ajabu sana wewe Tunu sasa hivi wewe. Usinifanye mimi ni mjinga. Unakuwa na mambo ya kijinga. Hebu nenda kaniletee beseni na maji mimi hapa.
Siendi.
Unaweza ukamwacha mume wangu.
Kama unarifaa kwa Henry, huyo sio mume wako tena.
Ukiacha kumfuatilia, nitarudi kwake. Henry ni mume wangu na wewe ndio unaingilia mapenzi yetu.
Basi mapenzi yako kwake ni ya ajabu sana. Ulimwacha miaka 10 iliyopita and here you are. Unasema still bado unampenda. You see, unachoshindwa kukila wewe, sisi wengine tunakitamani.
Really? Hutoweza na hutokipata. Henry atabaki kuwa wangu hata kama sitoishi naye.
Hizo ni ndoto za mchana.
Eti ndoto. Unasema? Rudia. Ndoto.
Henry sio wako. Utaendelea kuwa mharibifu na kuharibu mahusiano yangu na Henry kama ulivyofanya miaka 20 iliyopita.
My love, never.
Haya, we ni nani na unafanya kwa nyumba ya watu?
Mimi we ni kibaka umekuja kuiba.
Mimi sio kibaka bwana.
Wewe ni kibaka.
Hamna cha afadhali hapa bro. Wakati nikiwa natoka hapa nimesikia wahudumu wakisema kwamba polisi walikuja kumuulizia hapa.
Lakini hata wazazi wake pia walitishia hivyo hivyo.
Mzee, huyu binti akipata fahamu akiwa hapa, mimi nao tumekwisha. Tumtoe hapa.
Lakini si bado hajapona.
Sikia, nisubiri hapa. Mimi nitarudi. Endapo atakuja mtu kabla sijarudi, mwambie umekosea wodi ya mgonjwa. Sasa sikia, nenda kanisubirie kwenye gari pale. Hakikisha gari na nguruma, maana tuna muda wa kusubiri hapa.
Sawa.
Majaribu yasirudi tena.